Nadhani umezisoma karatasi vyema na umejua na kuelewa kila kitu kilichoandikwa. Kuanzia sasa wewe sio mke wangu tena. Kwa hiyo unapaswa kufungasha kila kilicho chako na uondoke.
Haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Hii siku nilikuwa naisubiria sana. Nilikuwa naisubiri ifike ili niweze kupata kilicho changu. Lakini kumbe nilikuwa nasubiri kiama changu. Mr. Tano, tafadhali. Naomba unisamehe. Naomba unipatie hata kidogo tu. Naomba unipatie mali kidogo, najua siwezi kuwa mke wako. Lakini usiniache hivyo tafadhali. Nakuomba.
Nilikwambia mwanamke mpumbavu huvunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Ulikuwa mwanamke mzuri sana, lakini tamaa na upumbavu vikakuangusha. Siwezi kukupa chochote. Siwezi kukupa chochote kile. Nilivyofanya nyumbani kwenu vinatosha. Nimemsomesha mwanao shule za gharama kubwa sana kuliko hata binti yangu Sandra. Lakini pia nimewajengea wazazi wako kijijini na nimesomesha ndugu zako watatu kwa wema tu, kwa sababu nilikuwa nakupenda sana. Lakini hujaona umuhimu wangu. Bado ukawa unataka hizi mali ziwe za kwako. Semeni, siwezi kukusamehe, siwezi kukugawia chochote kile.
Tafadhali, rudisha moyo wako nyuma. Naomba unisamehe Mr. Tano. Mr. Tano. Mr. Tano.
Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika, uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita, show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again, ah, ah, love me.
John mwanangu, tumekwisha. Baba yako ametuacha watupu. Amenimaliza kabisa.
Mama, unaongea kuhusu nini? Nenda kwenye point.
John, huwezi amini. Mr. Tano amenitapeli mali zote. Ameacha sina hata mia. Amenizunguka, akaamua kufanya kazi na mwanasheria wangu. Yaani kiufupi sina chochote hapa ndani. Tunafanyaje mwanangu?
Mama, nakupa pole ni kwa sababu tu wewe ni mama yangu mzazi. Pamoja na tofauti zilizopo kati yetu, lakini kamwe siwezi kumlaumu baba kwa kupokonya kila kitu. Hata mimi ni mwanaume, ningekuwa kwenye nafasi kama ya kwake, ningefanya hivyo hivyo. Cha kukushauri tu, rudi kijijini kwa bibi ukapumzike, na Kuhusu mambo ya nauli nitashughulikia kuhusu hilo.
Unasemaje John? Yaani unataka mimi niende kijijini? Hivi unajisikia unachokiongea wewe? Eh? Mimi nilitegemea wewe mtoto wangu ungekuwa upande wangu, lakini badala yake unanikandamiza.
Mama, hata nikiwa upande wako mama, hakuna chochote kitakachobadilika. Nitabadilisha nini mimi? Mimi sio mtoto wa tano. Eh? Sasa nitahusikaje kwenye hao mambo ya mali kama nani? Nahusika hapo kama nani?
John, hebu nisikilize kidogo. Najua unaweza kufanya Mr. Tano akanipatia hata nusu ya hizi mali, kwa sababu wewe unampenda Sandra na Sandra ndio udhaifu wa Mr. Tano. Mr. Tano anaweza kufanya chochote kile kwa ajili ya Sandra. Nisikilize, hebu jitahidi kumsisitiza Sandra, ikiwezekana hata kumtishia kumwacha. Najua anaweza akafanya kitu kwa ajili yako mwanangu, ikibidi hata kumsaliti baba yake. Unaonaje ushauri wangu?
Mama, chunga sana na mambo yako ya kijinga. Nakwambia mama, Sandra ni mke wangu, sawa? Na si chombo cha wewe kutumia kutimiza mambo yako mama. Na kuheshimu sana. Muda wako umeisha. Rudi kijijini. Kama umeshindwa kuanza upya hapa mjini, basi rudi kijijini.
Johnny, Johnny, Johnny! Jamani, huyu mtoto yukoje? Eti muda wangu umeisha. Yaani babake.
Dadi, yaani sikujua kabisa kama kuna mpango kabambe kiasi hiki. Nilijua Semeni amekuzidi ujanja, kumbe ulikuwa na plan B.
Yeah, ndio.
Dadi, swala la Semeni sasa tumelimaliza, na kwa sasa sio mkeo tena. Vipi, mimi lini nitapewa cheo cha kuwa mke wako? Nadhani umeona, licha ya kujua kuwa Semeni amekudhulumu mali zako zote, sikukuacha. Sikukuacha mwenyewe, bado nilikuwa upande wako. Au bado sina vigezo tu vya kuwa mke wako?
Unanipenda?
Ndio,
Unanipenda mimi au unapenda pesa zangu?
Mr. Tano, nakupenda sana, nakupenda.
Mimi natamani dunia nzima tuishi mimi na wewe, tufurahie mapenzi.
Nitaka kusahau mwenzangu na kukaribisha kwenye upokevu wa mali shoga. Takupigia. Hey, Madam Boss huyo. Ah, umefika mama. Mama mwenye hela zake mjini, tamba mama. Mrs. Keshkesh. Mane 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 mane. Yaani ulivyoniambia tu kwamba leo napata mali zako shoga, nilitamani nije huko huko tuburudike pamoja. Yaani hapa nina furaha mpaka nachanganyikiwa. Nitamani nije muone huyo kisokolo kwinyo Mr. Tano alivyochanganyikiwa. Shoga, trip yetu tunaenda wapi? Zanzibar au Serena Hotel shoga, tukaenjoy.
Hebu kelele Mama Suzi. Ina maana wewe uone hata nilivyochanganyikiwa? Eh? Macho yako hayaonyeshi kama mimi kuna dalili kidogo hata ya kuvurugwa. Mali ipi unazungumzia wewe? Wakati Mr. Tano amechukua kila kitu na kuniacha mtupu, alafu unazungumzia mali.
Unasemaje? Eh?
Mama Suzi, yaani hivi ninavyoongea na wewe, sina mali ya aina yoyote. Mali nilizonazo hapa ni hii nguo nilovaa, viatu pamoja na hiyo pochi nilobeba. Yaani nimebaki mtupu. Mr. Tano amenitapeli kila kitu. Sina hata mia.
Wewe, ili inawezekanaje Semeni? Eh? Wewe si ndio uliniambia amesaini zile dokumenti za nyaraka za kumnyang'anya mali zote? Haya, hii sasa hivi na imekujaje? Eh?
Hata mimi mwenyewe sielewi. Yaani sielewi kabisa. Nimevurugwa. Kichwa kinawaka moto. Huwezi amini. Mwanasheria amenizunguka.
Ameamua kufanya kazi na Mr. Tano. Wameshirikiana. Wamenitapeli mali zote. Yaani kila kitu wamechukua. Nimefukuzwa. Nimeambulia talaka. Mungu wangu.
Wewe usijifanye umechanganyikiwa wakati mimi kwenye swala linalokuja swala la hela mimi nachanganyikiwa zaidi yako. Semeni usinichanganye. Kila kitu tumeshapanga na kimekaa sawa. Haya, hili limekujaje? Inawezekanaje? Eh? Wewe usinichanganye, mimi mwenzako nilizaliwa naziona hela. Linapokuja dili mimi limeshakamilika swala la hela, unakuja kuniingizia habari zingine semeni, nitakuumiza.
Hivi wewe una akili sawa sawa kweli? Eh? Kichwa chako kinafanya kazi? Hivi mimi na wewe ni nani wa kuvurugwa? Hizo pesa ni zako. Eh? Yaani mipango yote niliyofanya inanihusu mimi. Na kama pesa zinanihusu mimi, mimi ndio nilikuwa kutoa nikupatie wewe, lakini sio wewe uanze kuvurugwa eti kunishinda mimi. Mimi nimevurugwa zaidi yako mpuzi wewe. Kaa kimya.
Eh? Mimi mpuzi.
Mama ameshaniambia kila kitu. Sijui umetumia ujanja gani au ni mchezo gani umecheza, lakini linapokuja swala langu na Sandra, usije ukacheza mchezo wowote, la sivyo utatukosa sote.
Hivi wewe mtoto unanichukuliaje mimi? Unanionaje? Labda nikwambie jambo moja. Hapa ni nyumbani kwangu. Sandra ni binti yangu. Mimi ndio mwenye uamuzi wa kufanya jambo lolote lile. Sasa basi, katu hautokuja kumuoa Sandra. Haitokuja kutokea. Na siwezi kuruhusu kaoa binti yangu. Hilo kaa ukisahau.
What?
Nilizungumza vile ili mradi nimpate binti yangu na nijue binti yangu yuko wapi. Na kitu kingine, next time usirudie kunitishia maisha kuhusu binti yangu. I say, dunia utaiona chungu.
Mzee, nilitaka hili tulimalize kirahisi kabisa, lakini naona kama unataka tutumie nguvu sasa. Na mimi nasema hivi, nitamuoa Sandra, iwe unataka au hautaki.
Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Mimi baba yako ndo nimetangulia kuliona jua. Kwa hiyo ukubwa dawa. Siwezi kuruhusu ikatokea hii. Never. Ngabagera one. Kangi nganire. Nganire fijo.
Baby,
Una nini? Mbona uko hivyo? Kuna nini?
Sandra, wewe si unanipenda na upo tayari kufanya kitu chochote kile kwa ajili yangu.
Mbona unaniuliza swali ambalo unajua majibu yake? Ndio nakupenda na unalijua hilo.
Sawa, basi jiandae. Leo usiku tunaondoka.
Nini?
Kama tulivyokuwa tumepanga hapo mwanzo kuwa tutaondoka hapa nyumbani na kwenda kuanza maisha yetu. Muda umefika sasa. Jiandae. Usiku wa leo tunaondoka.
Masailo, umewezaje kunigeuka? Umewezaje kunisaliti mimi hata baada ya kulala na wewe? Kwa nini? Kwa nini umeamua kunifanyia yote hayo? Kwa nini hukuwa hata na chembe ya huruma kidogo juu yangu? Nimekukosea wapi? Nilikukosea kitu gani mpaka ukaamua kufanya hivyo ulivyofanya?
Naomba unisamehe sana. Kiukweli Tano aligundua ile mapema sana. Aliniteka, alinipa adhabu kali sana. Baada ya mateso na maumivu makali ya adhabu alionipatia, nilijikuta nashindwa kujizuia. Nikamwambia kila kitu, lakini yeye aliniambia nisikwambie chochote wewe. Badala yake niendelee kujificha kwenye kivuli cha kwamba mimi ni mwanasheria wako, huku akinitumia mimi kukamilisha mipango yake. Sikupanga mimi haya Semeni.
Oh. Kwa hiyo mimi ndo nimekuwa mjinga, sio? Nyinyi wawili mmenigeuza mimi kama remote. Mnanipeleka huku na kule kama mnavyotaka. Na hasa wewe Masailo, ulishindwaje? Ulishindwa vipi kuniambia kinachoendelea juu yako na Mr. Tano? Kwa nini hukuniambia ukweli? Hebu ona sasa. Semeni mimi sina kitu. Sina chochote. Nimebaki mtupu. Hamna kitu hata kimoja nilichokipata. Badala yake nimeishia kuwa mjamzito.
Semeni, Semeni, hayo yameshatokea. Haikuwa dhamira yangu mimi. Labda nikwambie tu ukweli Semeni, leo ndio itakuwa mara ya mwisho mimi kukutana na wewe. Nitaondoka, nitaenda mbali kabisa mimi na mke wangu. Nitatoka kabisa nje ya huu mji, kwa sababu najua Mr. Tano hawezi kuniacha. Yule Mr. Madevu hawezi kuniacha salama mimi. Na kuhusu ujauzito, mimi nafikiri maamuzi yapo kwako. Kama utaamua kutoa sawa, na kama ukiamua kubaki nao, Mimi sina ushauri kwenye hilo. Sitaki kuhusika na chochote. I'm so sorry, Semeni.
Masailo. Nimekwisha jamani, nimeumbuka mimi Semeni.
Shida nini?
Hapana, hakuna kitu.
Yaani hakuna kitu wakati unalia na unapakia nguo?
Unauliza kuna nini kwani hujui? Naondoka. Naondoka nikuache na maisha yako Mr. Tano. Nashukuru kwa kila kitu. Umenipa maisha mazuri na yenye furaha. Maisha ambayo yalikuwa ni ndoto zangu kwa muda mrefu sana, nilikuwa naota. Nimeishi vizuri, japokuwa kwa muda mchache, lakini nilikuwa na furaha sana. Kwa sababu nimejua nini maana ya kumpenda mtu kwa dhati.
Sasa kama umejua maana ya kumpenda mtu, unaondoka unakwenda wapi? Eh? Mimi nilihisi utaendelea kujifunza kumpenda mtu kuliko kupenda pesa zake au mali alizokuwa nazo.
Mr. Tano, acha tu niondoke, nisisubiri kufukuzwa. Ni bora nikaondoka mwenyewe.
Hebu acha hizo nguo. Acha kupakia nguo zako. Hakuna kukufukuza hapa mama.
Hapana, acha niondoke. Kwa sababu nikiendelea kukaa hapa nitazidi kukupenda. Acha niondoke.
Na hicho ndo ninachokitaka mimi. Nahitaji uendelee kuniaminisha zaidi ili nijue kweli unanipenda.
Unamaanisha nini?
Ina maana hutaki kuwa Mrs. Tano?
Nataka.
I love you.
I love you too.
Nakuona msichana umekaa umerelax na wakati bwana wako yuko anaondoka. Sasa sijui akiondoka humu ndani utabaki unafanya nini?
Unamaanisha nini?
Oh, kumbe huna taarifa. Sandra na John wako wanaondoka. Wanaenda huko kuanza maisha yao. Hawarudi leo wala kesho. Sasa sijui utabaki unafanya nini humu ndani Suzi. Sasa unaenda wapi?